Mama anasema ni ukweli.
Hapana.
Chenye anasema ni ukweli. Yote nimekuwa nikifanya unataka kumaliza hapa bure.
Babe, nisamehe. Hapana, nisamehe.
Nisomee kwa nini? Acha niambie kitu nisikie tena mlikuwa mnapata. Kwa daktari, nini ilikuwa inafanyika?
Niambie.
Mimi niambie kwa sababu vitu unaniambia siamini. Kwanza naona pesa, sijui pesa imetoka. Hawa watu watatu, hiyo mimba ilikuwa ya nani?
Babe, nimekuambia kila kitu.
Hiyo mimba ilikuwa ya nani?
Ilikuwa ya Jaden. Babe, ilikuwa ya Jaden.
Niambie kila kitu kabla sijakasirika. Juu wewe ukirudi pale home ni kuchukua vitu zako na kutoka.
Babe, hapana, pole.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Sasa hivi nikiangalia huyo msichana mwingine ameshafika mahali hapa, ndiposa aweze kurudishia Beki pesa yake yenye aliweza kupewa.
Daktari alipewa pesa ngapi?
Nikiangalia alipewa nusu milioni, ako na
What?
500,000.
500,000 zenye amebeba katika mfuko yake,
Wa, Mr. James ulikuwa na pesa za kuharibu.
Baba Kelvin.
Sasa pesa ni zangu ama
Pesa ni zako ama pesa ni za Beki? 500 umepeana mwingine 1 million, sasa hivi umepeana 500,000.
na hiyo pesa huyo msichana alikuwa aende
Baba Kelvin, mbona unanifanyia hivi?
wewe usiniongeleshe.
kuitumia kwa njia yenye haifai, lakini nimeweza kusimamisha hayo mambo.
I don't want to hear anything from you.
Kwa hivyo daktari ulikuwa umeshamsimamisha kitambo asiende kutumia ndio ulete mmoja mmoja.
Nilikuwa nimeshamsimamisha ndo asizitumie mpaka azilete mahali hapa.
Daktari, imetosha, imetosha jamani, daktari, imetosha. Utanifilisisha jamani.
Atakuja yeye na bwanake na wamebeba hiyo mfuko yenye wamebebea hiyo pesa, juu hakuna mahali pengine penye angeenda kabla hajazileta hapa. Nilikuwa nimeshafanya mambo yangu na ndio maana nilikuwa nataka nimlete.
Sasa
Daktari, unataka kusema eti walikuwa wanaenda kutumia hizo pesa sahihi?
daktari,
Walikuwa waende kutumia, lakini nilikatanisha hayo mambo na nikasema pesa ya Beki isitumike kwa mambo mengine, wacha irudie.
Amen. Thank you, thank you.
God bless you daktari.
gani?
Ya unafiririshwa.
Daktari, daktari, nilikuuliza swali. Hao watu wanawalipa pesa.
Yaani umeamua kunifanyia hivyo.
Ni nini?
Ndio hawa wameshafika.
Mimi tumetoka kwa nyumba ukiniambia tunaenda shopping. Nini mbaya? Nini mbaya?
Huyo.
Wakina nani hawa? Hawa ni wakina nani?
Shika.
You again.
Ni wakina nani huyu? Hii ni nini? Kuna nini?
Ni wewe tena?
Kuna nini?
Ni wewe tena?
Ngoja, wewe ni nani? Ni nani unakuja kwa bibi yangu hivyo? Ni nini mbaya?
Ngoja wewe.
Shika pesa zenu.
Pesa gani?
Hapana, hizi
Pesa ni za nini?
Shika pesa zenu.
Nini inaendelea hapa?
ni pesa zangu.
Nini inaendelea?
Hey.
Haya, simama tu nazo na hakuna penye utaenda nazo juu
Hawa ni wakina nani?
Babe, huyu ni mchawi.
kama nimezitoa kwenye nimezitoa nikazileta
Mchawi?
Babe, huyu ni mtu mbaya.
hapa, hakuna kitu unaweza zifanyia.
Wewe nini wewe?
Huyu ni mtu mbaya, babe, huyu ni mchawi.
Wewe ni nani bro? Huyu ni bibi yangu. Wewe ni nani? Ananiambia pesa, ananiambia mchawi.
Chukua pesa.
Wewe ni nani?
Wewe wacha hii bag.
Beki, chukua pesa yako.
Sisi ni
Beki tulia vile daktari amesema usijali.
Ngoja.
Achana na yeye, hata
Ona.
Nilidhani tunaenda shopping.
kama amezishika
Oya.
Babe ni hawa.
hakuna venye
Hawa ni wakina nani?
Ah, ngoja ngoja, ni sawa.
atazifanyia na hakuna penye ataenda nazo.
Wewe ni nani?
Huyu ni bibi yako.
ni sawa.
Huyu ni bibi yangu.
Jiendeni, mimi bora nishachukua pesa yenu.
Tunaenda wapi?
Mimi sasa siamini
Hujaniambia wewe ni nani?
Babe,
Anawaita
wanawake, endeni.
tuende.
wachawi. Unataka kuroga.
Babe, tuende.
Ah, hiyo ni shauri yenu, mimi bora niko na pesa yangu.
Babe, tuende.
Tunaenda wapi bibi?
Naamrisha unipee hiyo mfuko katika jina la Yesu.
Ni nani hawa? Hawa ni wakina nani? Hizi ni nini?
Babe, tuende. Achana na wao, achana na wao tu wachukue vitu
Umenileta wapi
Hapana,
zao.
huku? Umenileta wapi huku?
hadi ajue ukweli. Hadi ajue ukweli.
Ukweli gani?
Hadi ujue ukweli.
Ukweli gani? Ukweli gani?
Hakuna ukweli babe, hakuna ukweli.
Hadi ujue ukweli.
Mnataka kuniulia bibi?
Tulia, tulia
Tafadhali hata tuone kwanza ambacho
Chenye
usikize ukweli.
kimeletwa.
imenifanya niwalete hapa, mtaweza kunisikiza ndiposa tuweze kufanya mambo.
Mambo gani?
Hakuna kitu hapa tafadhali.
Si wewe unaniambia hakuna mambo, ni mimi ndo najua chenye nafanya, na hutanifunza kazi yangu.
Amen, daktari.
Najua chenye nafanya
Daktari, wewe pia control hasira yako, uko na anger issue.
na hutanifunza jinsi nitakavyofanya. Pesa ndio hii.
What? Oh my God.
Hiyo ni 3,
Umekuwa na hizi vitu kwa bag. Hizi vitu zote umekuwa nazo kwa bag ukiniambia tunaenda shopping. Hii ni pesa ya nani? Hii pesa imetoka wapi?
Oh my God.
Babe, tuende.
Hii
hiyo ni
Nimeshawapatia vitu zao. Babe,
pesa yote umekuwa nayo na tunasumbukania hadi pesa ya rent.
500,000.
Hii pesa imekuwa umetoa wapi? Ni pesa ya nani?
babe, hizi ni zao. Hizo ni zao, si tuende.
Ni ya nani?
Stop.
Hizo ni zao. Hizo ni zao.
Na hilo ndilo lenye limefanya sana niwalete mahali hapa.
What?
Na pia kitu ingine yenye imefanya niweze kuwaleta mahali hapa ni juu nilitaka kufahamisha bwanake kwamba bibi yake amekuwa amejiingiza katika haya mambo, amekuwa na mahusiano na bwana ya wenyewe. Sijui kama alishai kuambia kitu kama hiyo.
Hebu kuja bibi, kuja hapa, kuja hapa.
Babe, sikukuwa na mahusiano na mtu yoyote.
Unatoroka unaenda wapi? Umekuwa mahusiano na bwana wenyewe gani?
Hapana babe.
Kwa wewe ni nani kwanza? Wewe ni nani? Na mahusiano bibi yangu amefanya nini?
Mimi ni daktari.
Huyu ni bibi yangu nimekuwa na yeye miaka 4.
Babe, unaniumiza.
Mimi ni daktari na mimi ndo nimeweza kuleta bibi yako mpaka mahali hapa.
Ehe.
Siku nyingine jana tulikuwa na yeye na nilimpata katika chumba cha kulala na bwana ya Beki.
Chumba cha kulala. Babe, chumba cha kulala ulikuwa unafanya nini?
Babe, hakuna, hakuna, hakuna. Babe, hakuna, hakuna.
Na nani? Na nani? Na
Wewe wachana na mimi. Hiyo ni mambo yenu.
Babe, hakuna kitu nilikuwa nafanya. Hakuna.
Miaka 4.
Babe, hapana.
Miaka 4 mimi na wewe tuko na mtoto wetu alafu na chumba cha kulala.
Hakuna. Babe, hakuna.
Ha?
Hakuna kitu nilikuwa nafanya.
Chenye huyo mama anasema ni ukweli.
Hapana.
Chenye anasema ni ukweli.
Babe, nisamehe.
Yote imekuwa nikifanya unataka kumaliza hapa bure.
Hapana, nisamehe.
Nisomee kwa nini? Acha niambie kitu nisikie tena mlikuwa mmepata. Kwa daktari, nini ilikuwa inafanyika? Mimi niambie kwa sababu vitu unaniambia siamini. Kwanza naona pesa, sijui pesa imetoka wapi. Sasa nasikia tena chumba cha kulala.
Kabla mimi nikuelezee, mimi sitakuelezea, lakini nitafanya mambo yangu yenye nitafanya bibi yako akuelezee yeye mwenyewe chenye kimekuwa kikimfanyikia na kufungulisha katika jina la Yesu
Tafadhali. Tafadhali.
Amen.
uweze kukiri yote kwa mzee wako.
Nini imekuwa ikifanyika? Hebu ongea uniambie.
Ule babe.
Babe, usiniite babe kwanza saa hii. Mali imefika usiniite babe.
Babe, acha nikueleze.
Nini imekuwa ikifanyika?
Pole.
Aha. Nitakupiga saa hii, niko na hasira kwa sababu mtoto mdogo bado mtoto wetu si ananyonya.
Pole. Nasema
Mtoto wetu si ananyonya bado.
Chineke.
Eh? Ulikuwa unatoka ukienda chumba cha kulala na mtoto wetu bado ananyonya. Alafu unaniambia nini?
Babe, game yako iko chini.
Game yangu iko chini.
Tulikuwa tu tunalala na yeye pekee yako.
Hiyo ndio kenye imefanya ucheat. Game yangu iko chini na uko na mtoto wangu.
Tumelala tu na yeye mara ya kwanza pekee.
Game yangu
Tumelala na yeye once pekee.
once na umesema game yangu iko chini, ulijuaje game yangu iko chini?
Babe, tumelala na yeye once pekee.
Wewe tumelala na wewe mara ngapi?
Once.
Tumelala na wewe mara ngapi? Wewe mimi na wewe tumelala mara ngapi?
Tumelala na yeye once pekee. Babe, unaniumiza.
Na kuumiza na naweza kurusha hadi hapa.
Tumelala na yeye once pekee.
Na umejuaje game yangu iko chini na yake iko? Yake iko sasa, kama yangu iko chini yake iko wapi?
Babe, sina shida nikikwambia unipe unakataa unaniambia umechoka na yeye alikuwa available.
Nilikuwa na kurespect sababu unanyonyesha. Alafu sasa unakuja kuniambia game yangu iko chini. Haya, niambie kila kitu nilikuwa inafanyika kabla sijakasirika.
Nilikuwa nachukua pesa yake ndio nilikuwa nakudanganya ile kazi ya online si kazi ya online. Nilikuwa natoa pesa kwake.
Pesa ulikuwa unatoa kwake kazi ya online na hata rent mimi peke yangu nafanya kazi mbili.
Babe,
Kukusupport. Babe.
ulikuwa busy.
Nilikuwa busy nikikutafutia wewe na mtoto wetu. Nataka mtoto. Si nimeishi kukuambia mtoto wetu anafaa ishi maisha poa. Si nimekuwa nikikwambia hivyo.
Hey.
Nini nafanya una cheat?
Hey.
Hii do yote imekuwa kwa nyumba na sometimes tulikuwa tunakaa hadi njaa.
Nimelala na yeye once.
Ulikuwa unafanyia nini pesa? Unataka kustruggle na mimi tena? Miaka 4 imeenda bure.
Babe, uko
Miaka 4 na mtoto wetu. Hizi nini unanifanyia?
hapana.
Na sasa tena kingine unadanganya umelala na mwanaume mara mbili.
Na hujalala na yeye once,
Ongea nao. Hajalala na yeye once. Kama hujalala na yeye once, umelala na yeye mara ngapi?
hajalala na yeye once.
Hebu ongea kabla hujanikasirisha.
Sijalala na yeye tena.
Hao wanasema nini?
Nimelala na yeye once.
Si nimesikia ni daktari yeye amekusema amekuleta hapa. Umefika aje hapa? Mimi uliniambia tunaenda shopping. Hapa ni wapi?
Ukitaka tu niweze kukusaidia, kama unataka usaidizi wangu utaweza kusema mmekaa na mahusiano na bwana ya Beki kwa muda wa siku ngapi
Huu ni bwana ya huyu tulikuwa tunalala na yeye juu ya pesa.
Ongea ukweli.
ama miaka ngapi, ndiposa usaidike.
Ongea ukweli, mimi nitakuumiza. Ongea ukweli, nitakuumiza bure mtoto wa wenyewe. Bianca, nitakuumiza. Ongea ukweli, toke hapa.
Babe, nimekaa na yeye 2 years.
Eish.
Ati nini?
2 years.
Mimi mtanisaidia tu. Miaka 2 bibi yangu.
Enda kwa bwanako. Mimi sasa sitaki.
Wewe umeshinda ukilala na bwanangu.
Enda mimi sasa sitaki story yenu.
Huyu ameshinda ukilala na bwanangu.
Na nyinyi akina nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Mnanichanganya na pesa imetoka wapi?
Mimi ndo mwenye hizo pesa zenye ulikuwa unaona amebeba.
Huyu ni bwana Beki.
Tena akona relationship na mwanamke tena.
Bwanangu, huyu ni bwanangu. Alikuwa analala na bwanangu. Jana nikirudi nikitoka US niliwapata kwa kitanda wakiwa uchi. Yeye na wasichana wenzake wanne na huyu mwanaume.
Bianca. Uchi Bianca.
Babe, si hivyo.
Ni nini sijakufanyia Bianca? Ni nini sijakufanyia? Mtoto nimefanya nini mtoto wa siku Bianca? Ha? Miaka 2 na mtu.
Babe, kila saa nikitaka unipe ulikuwa unasema uko busy.
Daktari, Daktari Angie.
Umecheat juu ya mechi na mimi nashughulika juu ya pesa Bianca.
Angie. Hao watu watutolee hizi issue zao wapeleke huko.
Wewe kwanza tunaweza umizana bro.
Mimi
Tunaweza umizana na wewe.
hapana, tulia.
Unapatikana uchi na bibi yangu kwa kitanda juu ya nini?
Hapana, tulia.
Eh?
Mimi nilikwambia mimi sasa sitaki tulia, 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 tulia.
Uliniambia Eh? Unachukua bibi yangu alafu unaniambia nini?
Tulia, tulia. Unajua sitaki kupigana na wewe.
Eh? Eh?
Kwa nini?
Hizi ni madrama mnataka kuniletea hapa.
Unajua kwa nini sitaki kupigana na wewe? Unajua kwa nini sitaki kupigana na wewe?
Kwa nini na umechukua bibi yangu kwa nini?
Unajua kwa nini sitaki kupigana na wewe?
Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ya?
Juu wewe ni mwanaume mwenzangu na nakuheshimu.
Eh? Unaniheshimu na umekuwa ukinigongea hapa bibi.
Chukua mke wako, toka hapa.
Bibi yangu wa miaka 4 umekuwa miaka 2.
Chukua bibi yako, toka hapa.
Eh?
Na nakwambia mwisho.
Eh? Ya mwisho utafanya nini?
Chukua bibi yako, toka hapa.
Ya mwisho utanifanyia nini?
Chukua bibi yako, toka hapa.
Eh? Huyu kwanza hata sasa kwa leo hata si bibi yangu. Wewe usiniite bibi yangu.
Babe, hapana, babe.
Tokeni hapa.
Babe.
Usiniite babe tena.
Babe, pole.
Mimi sasa nimechoka na drama za wanawake mimi. Sitaki.
Ona vile sasa wanawake wanafanya.
Sitaki drama za wanawake mimi.
Ona venye unaharibu ndoa za wengine.
We, mpaka wewe.
Mpaka mimi nimefanya.
Na nataka mtoke hapa muende.
Mimi nimefanya.
Aibu.
Tokeni, chukua dada yako, kila mtu atoke.
Mimi siwezi toka hapa, ni mali yangu.
Ilikuwa ni ya muhimu, nilikuwa nataka kwanza aweze kuleta pesa ya wenyewe, lakini pia nitakuja kuwasaidia.
Shame.
Cha muhimu ni hii pesa ndio nilikuwa nataka iweze kurudi mikononi mwa Becky ndio isiweze kutumika.
Thank you. Thank you daktari. Thank you.
Lakini pia hawajaenda. Nimewasimamisha mahali nimewasimamisha, nimetumia nguvu zangu ndiposa niweze kuwarudisha hapa na niwafungulie maisha yao ndio wakaishi katika furaha na bwanake.
Daktari, nikuulize, unafungulia mtu kama hataki mtu ama unafungulia mtu kwa kutaka?
Nikishawarudisha hapa watanieleza wao wenyewe kama watataka. Na kama hawatakuwa wanataka ama kama hawataki kuishi pamoja, hawatakubali kusameheana, wataenda basi. Lakini kama wangependa wasemeane na waishi kwa furaha, nitawafungulisha katika ndoa yao.
Amen.
Hata mimi ningependa warudishe hapa niweze kuuliza maswali mengine, tuweze kujua jinsi aliweza kupata hii pesa. Ama hii pesa na ulimpeana saa ngapi kwake?
Yaani baba Jenny, umeshinda ukichukua tu pesa zangu ukipeana peana.
Wewe hizo pesa zako si wewe mwenyewe ungekuwa na pesa. Wewe si ulikuwa unatumia huyu pesa?
Na nikuambie, zinarudi zote.
Si ulikuwa unatumia ndugu yangu pesa? Mimi nilikuwa najua una ngoja.
Zinarudi zote. Utanipea hizo zote.
Mimi ukitumia ndugu yangu pesa, mimi nilikuwa najua.
Mimi mambo ya ndugu zako, mambo ya ndugu yako sitaki kujua. Ndugu yako nilikwambia nililala na yeye once na sijai repeat tena.
Nimekuuliza ukimtumia hizo pesa, mimi nilikuwa najua.
Pesa nilikuwa namtumia. Pesa nilikuwa namtumia ndiyo, sijakataa.
Unaanza kuniuliza sasa mimi napeana aje pesa?
Hizo zenye nilikuwa namtumia ilikuwa zangu. Zenye nilikuwa nakupea ufanye nayo business zetu. Wewe unachukua unapeana kwa wanawake wako.
Kwa nadhani hii nyumba ilijengwa na nini?
Ndugu yako nikitumia pesa, ndugu yako naye ni familia yako. Hao wasichana ni familia yako pia. Nataka shamba yangu, nataka magari zangu, kila kitu. Ili hata kama unaenda unaniacha, uniache.
Mimi nilikuambia wewe kama umechoka na hizo pesa zote, toka uende.
Na ukishanipea mali zangu nitaenda.
Si daktari, si umepata pesa ama hujapata?
Mali zangu zote ukishanipea nitaenda.
Si nyumba nilikuachia
Na kwani wewe
Si eti naenda.
huko?
nikuulize, unasikia vibaya na ni pesa yenyewe?
Wewe ndio utaenda.
Pesa we, oh, Angie, I was also invested in this. I invested my time.
But tamaa, usherati, ushirikina imefanya ukapoteza yote.
Usherati gani? Miaka 6. Angie, miaka 6 huyu mwanamke amekuwa nje. Mimi ndio nimekuwa nikikaa na watoto. Hizi vitu zote mimi ndio nimehakikisha zimejengwa mpaka nyumba yake alipata ikiwa sawa. Sasa anajisikia ako na nyumba.
Nyumba niliacha ikiwa sawa.
Hizo pesa si angekuwa anatumia mtu mwingine huko angekuwa anakula. Mimi nachukua najenga nazo nyumba.
Nyumba niliacha ikiwa sawa. Nyumba yangu niliacha ikiwa sawa.
Hiyo nyumba uliacha kai.
Hii nilikutumia pesa ujenge. Nikakutumia pesa ya shamba, nikakutumia pesa za magari. Nilikuwa nafanya kila kitu. Venye unajivaa, venye unakula ilikuwa mimi. Kila kitu yenye uko nayo.
Hayo mazungumzo nilishawapea muda enough wa kufanya hayo, na juu mimi nataka kukamilisha kazi yangu.
Daktari, mimi nimechoka. Nimechoka daktari.
Nataka nirudishe hao, hawajaenda, wako mahali hapa, niweze kuwarudisha juu nimewashika wasiende, waweze kurudi ndiposa waweze kutujibu maswali yenye tunataka, na pia wataweza
Sawa daktari.
Daktari, mimi hizo hazinihusu.
kuniambia. Utanyamaza kwanza niongee.
Haikuhusu, lakini kuna vile hapa inaenda kusaidia. Si ni ulikuwa unapeana pesa, kama angeletwa hapa na daktari, hiyo 500,000 tungeitoa wapi?
Haingepatikana. Na ndio pia ningependa nijue kama wataweza kusameheana, nitaweza kuwafungulisha na niwabarikishe familia yao. Na kama hawatapenda basi ni kama nafanyanga kazi kama mtu ananihitaji, silazimishi mtu.
Amen. Yeah. Kila mtu aende kivyake.
Mimi nakwambia mimi nimechoka mambo ya
Sofo, unaona kazi kwaje Becky?
Nashukuru hii sana, nashukuru. For the fact is, napata vitu zangu. I'm really thankful to God. Tena nashukuru sana daktari kwa kunisaidia. Sijui kama yeye hangekuwa, sijui ningefanya nini. I just still don't know what I could have done.
Sister ya Becky, najua umekaa hapa ukingoja ufunguke, yani upate bwana, upate watoto,
Mi nimeshukuru sana kwa maana daktari ameniombea, tapata watoto sasa, na ile kitu imenifurahisha zaidi, vitu za Becky zote zimerudi.
Amen.
na bado mtapata zote kabisa.
Nashukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Nyinyi mnakaa mnapigana, mnaenda chini mkipigana mkipigana, kama si daktari kuwasimamisha, mnataka muone.
Mi mambo yenye huyu mwanamke amenifanyia, ai, siwezi ongea kwa sababu miaka 4 sikutarajia kitu kama hii inaweza fanyika. Kwa sababu mwanamke ako na mtoto mdogo, mimi najituma, nafanya kila kitu kuprovide. Hata mkimwangalia mnaona hakai vibaya.
Ana glow hata ukitembea naye kwa barabara wanaume wanamtamani. Lakini utashangaa ni nini nafanya? Mimi hata sijui kitu yenye wanawake wanataka. Mimi sijui. Bianca, wewe unaweza waambia kenye unataka juu mimi nimechoka.
Babe, si nimekuambia pole.
Pole itasaidia nini?
Hebu simu yako, ulikuja simu yako?
Hapana.
Mmeacha wapi simu ama mlishtuka mkaanza safari mbio mbio?
Kama tayari anachita atatembea na simu kweli? Hiyo Bianca, mimi nimeshindwa kitu cha kusema.
Simu yake hakubeba na hangebeba juu hakutaka aweze kupigiwa akiwa na bwanake.
Hawakutaka, kwa hivyo atiti na huyu peke yake, hakuna bado wengine.
Alikuwa na uoga kwamba bwana ya Beki atampigia simu juu walikuwa wa meet masaa ya asubuhi, juu hakujua ama mimi kuna mambo yangu nimefanya waweze kukuja mahali hapa.
Ndio nakuuliza daktari, huyu mwanamke ako na bwana ya Beki peke yake ama pia anakuwa na wanaume wengine apart from bwana ya Beki?
Ako na wanaume wengine pia.
Wanaume wengine ni wakina nani? Mimi nakusamea tu nataka kukuumiza.
Sina wanaume wengine babe.
Wanaume wengine ni wakina nani?
Sina wanaume wengine.
Ni wagani hao? Mimi nimedhania ni huyu mmoja alikuwa hata nikusamehe wa mtoto wetu.
Hakuna.
Wanaume wengine ni wagani?
Babe, sina mwanaume mwingine.
Mimi nitakuua mimi, nitakuumiza.
Uko na uhakika una wanaume wengine? Kwa sababu daktari hawezi akasema uongo. Kama ameweza kukufikisha hapa.
Niko nao, niko nao.
Wakina nani au ni wakina nani?
Ambia bwanako ni akina nani?
Ni wakina nani? Ongea na mimi, ni wakina nani?
Babe, kwa karibu.
Si kuwa karibu sawa, niambie hao wanaume ni wakina nani nijue wanafanya nini yenye mimi sifanyi. Niambie.
Ni akina nani na ni wangapi?
Ongea, mimi na lose patience hapa mahali niko. Wewe ongea.
Ni wawili marafiki zako.
Marafiki zangu ni wakina nani hao?
Marafiki zake ni akina nani? Ni marafiki wa gani hao ambao uko nao?
Bianca.
Ni marafiki zake wenye wanakuja kucheza nao game kwa nyumba.
Ndio anasema wataji majina ajue.
So mimi ni wakina nani? Marafiki zangu mimi niko na marafiki wengi, nimekuintroduce kwa marafiki wengi. Ni wagani? Wewe ongea. Unaniumiza roho.
Ni Deno na Jaden.
Deno na Jaden, marafiki zangu wenye mimi nimekuwa nikiamini. Hata saa zingine sinasaidianga kina Deno na Jaden ukiona. Si mimi husaidia kina Deno na Jaden.
Babe, sitarudia.
Na mbona ukaona uende kwa marafiki zake?
Jaden na Deno ni watu hawana kazi.
Nini kilichangia wewe uende kucheat na marafiki zake?
Nini mbaya? Nini sifanyi?
Ni one minute man.
One minute man.
Oh, so mimi ni one minute man. So mimi ni one hiyo ndio excuse yenye unatumia kucheat. So Deno na Jaden si one minute man.
Jambo lingine lenye ni la kushangaza, amekuwa akifanya hayo mambo na haheshimu juu hadi ako na mtoto mdogo mwenye ananyonyesha, hakufikiria ama anamchanganyishia damu
Unataka kwenda? Ndio nashangaa mtoto wetu ananyonya bado.
Na alafu daktari, pia niko na swali. Vile amekaa na wanaume hajaipata mimba yoyote.
Mtoto anagonjeka hizo masaa zote.
yenye alikuwa amepata ya mtoto wa nje. Haikukuwa ni ya bwana ya Beki, lakini ilikuwa ni ya mmoja wa hao marafiki, na alitoa juu alijua bwanake ataweza kujua kwamba si mtoto wake.
Nashangaa mtoto ni demu, demu na
Kwa hivyo pia umetoa mimba.
Pole.
Umetoa mimba.
Hapana. Pole, pole babe.
Unatoa mimba yenye mpaka si yangu.
Babe, pole.
Umetoa mimba msichana.
Eh.
Nini mbaya? Nini sifanyi? Nini haya sawa, tuseme sikupigi sasa.
Babe, hakuna.
Nini sifanyi? Jota nikikupiga najiharibia tu nguvu yangu bure.
Hakuna.
Mimba umetoa mpaka. Tunanyonyesha hizo shida zote tumepitia na wewe. Tumetoana kampo. So uliniambia ni forever. Hii ndio forever uliniambia. Haya, niambie kila kitu basi. Nini uniambii? Nitoke tu hapa nikijua basi.
Hakuna.
Tuseme nimeacha sasa. Nini uniambii?
Hakuna babe. Hakuna.
Jaden na Deno of all the people. Si hata Erium baba mwenye basi yako hapa alikuwa anakupea do. Jaden na Deno anakupea nini? Ha? Haya, niambie kila kitu mimi nisikie. Juu leo tunamalizana.
Babe, hapana, pole. Babe, uko available.
Usinishike, usinishike.
Hadi
Unanishika kwa nini? Si mimi ni one
Lakini
uko available na uko available na uko unanitosheleza venye nilikuwa nataka.
minute man. Mimi ni one minute man. Unanishika kwa nini? Unanishikia? Usinishike. Unashikaje one minute man? Mpaka unashika bole watu wengine.
Babe, pole.
Haya, niambie kila kitu.
unatoa wapi hizo guards za kubebea mwanaume mwingine mimba ukiwa kwenye ndoa?
Ndio nashangaa, ndio nashangaa. Bibi ya mtu miaka 4.
Haujui kuna vitu za kujiweka ujiprotect.
Ha? Tena unakulana nao roho. Surely. Ha?
Kwani ungetumia CD?
Kwani miaka 4 imaanishi kitu kwako ama ni kidogo ama ni juu mimi sina mwili kama hao? Haya sawa, mimi sina mwili. Sugar daddy wako ako na mwili. Deno na Jaden wako na nini? Watu wanavaanga flota kwa plot.
Wewe nakukalia sugar daddy.
Eh? Wewe tutapigana pia wewe.
Nitakurusha hapo juu, nakukalia sugar daddy.
Tutaumizana. Tutaumizana, unanikulia bibi alafu unaniambia sijui ni sugar daddy.
Nakukalia sugar daddy.
Si unapea dem do. Dem mdogo unapea do.
Hauna pesa. Si hauna pesa.
Eh? Eh?
Si hauna pesa.
Sina pesa nini? Pesa si kitu.
Si hauna pesa.
Bro, pesa si kitu. Pesa si kitu.
Si hauna pesa.
Pesa si kitu, isikushtue. Eh?
Hauna pesa, hauna game. Sasa wewe uko na nini?
Na nimekuwa na yeye hizo miaka zote.
Ni sawa, si hauna pesa, hauna pesa na hauna game.
Wewe miaka 2 uko na kiburi hivyo. Eh? Eh? Bro, tutakosana. Tutakosana mambo ya game sijui nini.
Haina haja tukosane.
Tutakosana Jauden.
Haina haja tukosane, si ni ukweli?
Eh?
Si hauna pesa.
Sawa, jua uko nazo zote, mbona alienda kwa watu wanavaa flota kwa ploti akina Jaden na Deno?
Si umuulize, si wewe ndio ulimuoa?
Eh? Eh? Sawa, wewe uko na
Haya.
Si umuulize, si wewe ndio ulimuoa?
game, mbona yeye anatokosana? Huyu nikienda sai kwake mimi nitaweza muumiza hadi naweza muumiza.
Hiyo ni shida yenu bro. Mimi sasa nimekwambia mimi hizo singili.
Eh? Nikimuumiza pia wewe nitawaumiza wote.
Ndio maana huwezi niumiza, lakini hata sitaki vita na wewe.
Hata nitakuachia wewe ukae na yeye.
Wewe uko na shida kubwa kuniliko.
Uko na yeye nitakuachia mpaka mkae pamoja.
Sawa. Hapana, usiniachie, enda na yeye.
Naweza kuachia.
Mimi sasa sitaki story ya mwanamke. Wewe mchukue, usiniachie.
Utaki sasa juu umeshasikia kona wengine wenye pia ni wanyonge hata kushinda, si ndio?
Baba, mimi niko na pesa zangu. Sawa, niko na pesa zangu. Nikitaka mwanamke yote nitapata.
Pesa isikupe kiburi, pesa ni kitu watu wanapata.
Sawa. Sasa wewe ndio uko na shida juu hauna pesa na huna game. Si amesema wewe ni 1 minute man.
Isikupe kiburi, isikupe kiburi pesa. Isikupe kiburi.
Sasa tufanani. Wewe usikuwe na vita.
Wewe jua mimi ako na mtoto wangu, ako na mtoto wangu.
Uchukue bibi yako muende.
Bibi nimekuachia, si ulikuwa unamtaka, nimekuachia.
Ambieni daktari, daktari anaweza kusaidia.
Na baki na yeye hapa.
Juu hawajanipa kazi, niko hapa juu ya kusaidia Becky.
Sasa mimi nilikuwa umerudishwa hapa na daktari nikuulize.
Wewe pia wewe nakwambia niambie kila kitu. Niambie kila kitu yenye unataka, yenye unafaa uniambie.
Babe, ni hivyo, babe, nimekwambia kila kitu.
Hawa watu watatu, hiyo mimba ilikuwa ya nani?
Babe, nimekwambia kila kitu.
Hiyo mimba ilikuwa ya nani?
Ilikuwa ya Jaden. Babe, ilikuwa ya Jaden.
Niambie kila kitu kabla sijakasirika. Juu wewe ukirudi pale home ni kuchukua vitu zako na kutoka.
Babe, hapana, pole. Babe, hakuna kitu yenye sijakwambia, nimesema ukweli.
Kuna kitu uniambii? Ukikuja chukua vitu zako, umesikia?
Babe, pole.
Usinishike na usiniite babe. Mimi si babe.
Babe.
Unajua jina langu, usiniite, usinishike, usinikaribie. Nakaa babe. Babe ni 1 minute man.
Babe.
Unaniita babe na ni 1 minute. Unapeana roho uko nje. Unaniita babe. Tukitoka hapa, enda home chukua vitu zako.
Moyo wangu mjinga na kulaumu kila unayemwona.
Mimi natoka naenda kuacha mlango wazi. Nikifika huko nifuate, usinishike, acha kunishika, mimi si babe wako.
Babe. Babe,
Babe na babe unaweza ambia mwanaume mwingine angalia vile ananiaibisha hapa mchana.
Wewe nikuulize.
Ati sina kitu.
babe, achana na huyo.
After mimi kufanya job mbili nikuprovidie wewe na mtoi wetu. Hivi ndio utanifanyia? Bianca, hivi ndio utanifanyia after mimi kufanya kila kitu? Ha? Utaniambia ni mimi nikirudi huko nitaambia majirani nini?
Babe, I'm sorry.
Hii kitu nitaambia majirani nini?
I'm sorry.
Ah, mabeshte zangu Jaden, mi watu wenye mimi hucheka nao umeshawapea.
Babe, we can talk.
Utafanya nini?
We can talk.
Wakiniona kwa mtaa wananiambia nini?
By the way, niko na swali kwako Bianca.
Mtu wetu tutaambia aje?
Bianca, niko na swali kwako. Mbona hata at least kama ni kucheat, mbona ungeenda kucheat nje na watu wenye hata wajuani na marafiki za huyu?
Marafiki zangu. Unachita marafiki zangu ya nini?
Sasa huyu anakujua, rafiki yake anakujua, bwana wako anakujua, huyu rafiki yake tena mwingine anakujua.
Nipata faida gani? Ha?
What kind of shame is that by the way?
Wakiniona watakuwa wanasema aje? Wakiniona mimi na wewe tukitembea sawa, niseme nimekusamehea sahi. Tukitembea na wewe kwa estate utakuwa unaona nini?
Babe, pole.
Ati huyo boy tushakula bibi yake.
Babe, pole.
Ya kazi gani? Kuna faida gani? Wewe fanya hivi, mimi naenda home. Nikifika hapo
Si,
home, naacha mlango wazi.
babe, usiende, usiende. Tunaweza ongea.
Naacha mlango wazi.
Tunaweza ongea.
Hiyo mlango naacha wazi, chukua kila kitu yako.
Babe, tunaweza ongea.
Na mtoi tutamalizania koti. Mimi ndachukua mtoi wangu, sawa?
Babe, tunaweza ongea. Babe, babe, please.
Tuongee nini? Usiniite babe. Mimi ni babe kweli. Mimi nakaa babe.
I'm sorry.
1 minute man wako anakaa babe leo.
Babe, I'm sorry. Please.
Ungejua mimi ni babe ungepeana.
Babe, babe, come on.
Usiniombe msamaha, mimi usinishike. Mimi si babe wako.
I'm sorry.
Sawa, mimi si babe. Nimekwambia kama kuna kitu nafaa uniambie utaki.
Angie, simuongeleshe.
Nasikilia sijui kwa daktari. Daktari mimi sijui hata ametoka wapi.
Sasa hapo unajua mimi
Angie, simuongeleshe.
Ama ni
ninaja
Tunaweza ongea.
game unanichezea. Hebu niambie ni game, niambie kitu si ukweli. Niambie tu ni game, sawa, hii ni game nakuchezea babe. Mimi nimekupenda, nini sijakufanyia?
Babe, pole.
Nini sijakufanyia? Hizo siku zote nini sijakufanyia? Hebu niambie, niangalie, nidanganye ukiniambia. Nini sijakufanyia? Hakuna kitu sijakufanyia, si ndio? Nini umenifanyia? Na Jaden na Deno.
Babe, I'm sorry.
Sorry itasaidia, wewe niambie.
I'm sorry.
Sorry itapeleka mtu wetu shule. Haya, do zote zenye umepeana rondo hizo umerudisha hapa. Sorry itafanya?
Nita change.
Utachange na nini? Utaacha kupeana, ushawapea, utarudisha kuwapea. Ndio nashangaa. Nikitembea kwa estate, utarudisha, utatoa aibu. Unaniambia utachange nini? Jina langu ishaharibika. Mtu wetu anaenda kugrow bila wazazi wote wawili. Kwa nini? Kwa nini unafanya hivyo?
Babe, I'm sorry. I'm sorry.
Angalia vile na mbele yako nimeaibishwa na mbona sijui mimi ni 1 minute man, sijui sina pesa. Pesa faida yake ni gani?
Babe, achana na huyu. Achana na huyu. We can fix this.
Niachane naye na ulimpea. Si ungeacha kumpea alafu niambie niachane naye ni sawa, ningekubali. Niachane naye aje? Bianca, mbona unanifanyia hivi?
Hakuna.
Utaambia mtu huyu babake alienda. Ama hata niko aje sure kama ni mtu. Huyu ni mtoi wangu kwanza, hebu niambie ni mtoi wangu.
We can fix this. Ni wako babe, ni wako.
Sasa mimi ni 1 minute. 1 minute man anapeananga ball.
Ni mtoi wako.
Hey. Cheki, fanya hivi. Hii sitaki kukupiga. Juu bado nakupenda ukweli. Lakini kenye umenifanyia wewe dem. Mimi nimeacha hadi mambo ya mapenzi.
Babe, I'm sorry.
Usiniambie kitu aizi.
Angie.
Cheki.
Home. Usinishike. Venye natoka hapa naenda. Wacha kuniita babe, wacha kuniita babe, wacha tu kuniita babe.
Listen. Listen, just listen to me. I'm sorry.
Wacha kuniita babe, mimi naenda. Wewe nifuate nyuma, chukua vitu zako. Mimi nimeenda.
Babe.
Usiniite babe na usinishike, mimi nimeenda.
Bianca, umejaribia ndoa mwenyewe. Sasa utafanya nini? Wewe mwenyewe ndio umeharibu ndoa yako na mikono yako. Yaani wewe unaenda mara umetoa mimba za watu. Zingine sijui uko na marafiki zake una date na wao. Unaona kweli hiyo ni vizuri? Bwana wako ndio ameenda amekuachanisha hivyo. Are you doing the right thing? Ati tuambieni tu kweli. Are you doing the right thing? Umepatikana juzi huko ukishikashika, kwanza ndio ulikuwa unashika James sana. Babe, unamshika huku chini. Mbona uko hiyo time unaenda kushika bwana wako? Sio time ungechukua ende kushikashika bwana yako. Angalia sasa umeharibu familia yako kwa sababu ya tamaa na vitu ambazo hazifai. Huyo mtoto ni wake.
Ni wake.
Daktari, niko na swali. Huyo mtoto ni wake. Tunaongea hapa kama hayuko. Huyo mtoto ni wake, lakini akienda kutazama hii video atajua kama mtoto ni wake ama si wake. Daktari anaenda kutuambia sasa hivi.
Uko na watoto wawili.
Ya, nakumbuka daktari alisema uko na watoto wawili.
Uko na watoto wawili.
Kwa hivyo mdogo ndio
Mdogo ndio wa bwanake, huyo wa kwanza pia hata alimshika mimba ya nje na hata haikukuwa ya hao marafiki wake.
Kwa hivyo hata bwanake hajui kama ako na mtoto mwingine.
Ni venye bwanake anajua huyu mwenye walikuwa wananyonyesha na huyo ako kwa shosho yake mwenye amezaa huyu. Lakini ni venye nimeona nikielezea bwanake pia nitaendelea na kumuumiza moyo wake zaidi.
Like daktari anakuuliza bwanake anajua mtoto mwingine ama anajua huyu ako na tu mtoto mmoja?
Anajua ako na huyo mtoto mmoja mwenye wananyonyesha.
Hajui mtoto mwingine kabisa.
Hajui juu huyo alificha.
Kwa hivyo ulioleka na kusema kama uko na mtoto mkubwa.
Nilikuwa nampenda.
Kwa hivyo hukumwambia like ukiingia into a relationship hata upendi watoto wako, ni kumaanisha hivyo. Kwa sababu wakati ambapo unaenda kuoleka na mtu na uko na mtoto, you should be proud useme mimi niko na mtoto mmoja lakini nimekupenda. Utanikubali na huyo mtoto mmoja tuongeze wengine ama tusipopata bado tuendelee na maisha. Mbona hukusema hivyo?
Umekuwa unajisaidia na pesa ya bwana ya Becky, lakini pia hujakuwa ukisaidia huyo mtoto, na ndio maana unaona maisha yako inaenda hivyo, hausaidiki.
Sikuwa nataka kumpoteza.
Juu huyo mtoto analia pale nyumbani, chakula ni shida, mavazi pia amerarukiwa, na wewe unajifurahisha na pesa ya mwanaume. Ndio maana unaona maisha kwako yamekuwa magumu hivyo.
Bianca, nenda lakini ujue hujafanya vyema, enda uombe bwana wako msamaha. Hiyo ndio kitu naweza kuambia. Nimwambie ukweli kuwa mtoto uko na mtoto mwingine ako kwa mama yako, ndio huyo daktari ni mama yake, ndio unasema shosho ya mtoto ama ni shosho yake?
Shosho ya mtoto, mama ya huyu ndiye mtoto ameachwa.
Okay. So Bianca, sina mengi ya kukusaidia ila asante kwa kurudisha pesa za Becky. Guys, mambo yanaumana. Mimi this London hakuna mwenye nahurumia mwenye ana huruma kwa wengine, kwa sababu yani mtu ako na mtoto wa 2 months anaenda kutafuta nini nje? Like serious. Si anataka pia kuwa mtoto. Kama hizi akahurumia mtoto, pia mimi siwezi nikamhurumia. Hakuna huruma ambaye nitakayo mpa. So tungoje mwenye daktari amesema anakuja, kwa sababu wote wanaletwe hapa kwa hapa. Najua huko nyuma Becky ni kuhesabu pesa anahesabu. Yaani amesahau kama ni justice kwa tumempigania, ameenda huko naona tu ako hivi madola anataka kuconfirm. Aone kama imefungwa 100K ama imefungwa less, ndio aone vile hizo pesa atatumia. Si mnakumbuka 1 million alipea sister yake. Sasa 500,000 ndio ile huko nyuma namuona anazihesabu anazikagua. Na mimi simuharakishi, wacha akague pesa zake, yani madola. Sasa zimekuwa in Kenyan shillings.
Wacha endelee na kuhesabu hiyo pesa yake, juu hiyo ndio furaha yetu. Furaha yetu ilikuwa tuone anatabasamu tu, yani anajihisi tu amerudishiwa haki yake. Na nikitazama katika kioo changu, yule rafiki ya bwana ya Becky ameweza kufika mahali hapa na ako na bibi yake. Na juu nataka wakuje ndiposa bibi yake aweze kufahamu yale ambayo yamekuwa yakifanyika, na pia nitaweza kufanya mambo yangu na ataweza kurudishia Becky pesa yake yote yenye alikuwa amewekwa, ile maisha yenye alikuwa amewekwa na bwana ya Becky, ataweza kurudisha hiyo gharama venye alikuwa anamlipia hawa wanawake, hiyo gharama atalipa. Pesa yenye amekuwa akinunuliwa mapombe na kununuliwa manguo na kila kitu, ataweza kurudishia Becky Juu nitahakikisha Becky ameweza kupata haki yake.
Na daktari, nakumbuka ulisema kuwa huyo mzee Kipara kuna shamba ambalo amenunua, ambalo alinunua na pesa za Becky ambazo aliweza.
Ndio hiyo yote inaenda kurudi kwa mikono ya Becky. Kila kitu, hiyo shamba ataweza kumpa hadi title deed, na pia pesa yoyote yenye alisha spend ya Becky ataweza kumrudishia.
Haya, acha tumsubiri.